Kando kando ya mji wa Kapenguria, kaunti ya Pokot, ni makavazi haya, Makavazi ya Kapenguria, mojawapo ya turathi muhimu za kitaifa, si tu kwa Wakenya bali hata kwa watalii kutoka mataifa ya nje. Wengi hawafahamu kuwa takriban miaka 60 iliyopita vyumba hivi ndivyo vilivyokuwa seli walimofungiwa hayati Mzee Jomo Kenyatta na wenzake watano, Fred Kubai, Bildad Kaggia, Kungu Karumba, Paul Masaku Ngei na Ramogi Achieng Oneko almaarufu kama Mashujaa wa Uhuru. Mzee Christopher Lonyala akifafanua zaidi.
Na waliletwa hapa kusudi moja moja, hawakuletwa pamoja wote, waliletwa moja moja. Kenyatta aliletwa kivyake, kila mtu alikuja kivyake, na hapa ndio ilikuwa cell Chewoyet ndio ilikuwa mahali pa kufanyia kesi.
Ni vyumba walimoishi kama wafungwa, kila mtu na chumba chake, kuanzia tarehe 8 mwezi Aprili mwaka 1953 baada ya kuhukumiwa katika kesi iliyopangwa na serikali ya kikoloni ya Uingereza kwa kuongoza mapigano ya kutetea uhuru wa Kenya.
Sababu ni museum ya kipekee katika Kenya kupatikana katika sehemu hii ya Upokot. Wamenufaika sana katika hali ya kuleta utamaduni wao karibu.
Makavazi ambayo jamii inayoishi katika mazingira haya ya Pokot inajivunia mno, kwani pia yanahifadhi utamaduni wao kwa wingi. Nyumba hizi za kiasili zikionyesha ukwasi wa utamaduni wa jamii hii inayoishi maeneo haya.
Ni bahati kubwa sana katika jamii ya Pokoti, kwa sababu ukienda katika jamii zingine utakuta kwamba tamaduni zao hazijahifadhiwa jinsi inavyohitajika.
Hatujafaidika kabisa kwa chochote. Hata tungetarajia mtu kama Uhuru Kenyatta, familia yao waje watutembelee hapa, na siku ingine walisema watatujengea kitu kama library au watusaidie kitu ingine, vifaa fulani fulani kwa Chewoyet na pia hapa, lakini hakuna faida yoyote tumepata.
Lakini kinachovunja moyo ni idadi ndogo ya Wakenya wanaozuru makavazi haya kujionea kwa macho yote yaliyohifadhiwa hapa.
You will only find people or visitors from other counties visiting or enjoying this wonderful place unlike the locals.
Majengo mengine yaliyokuwa magereza sasa yanatumika kama shule ya upili ya Chewoyet iliyojengwa hapo kama ukumbusho wa haya yote. Huku wito ukitolewa kwa serikali kuimarisha makavazi haya zaidi, Wakenya wanashauriwa kuzuru taasisi hii kujivunia na kujikumbusha historia yao pamoja na utamaduni. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.